Msikilizaji wa The Mega Mix Show, pindi lako pendwa, sisi kama Mega Mix Show tumepata fursa ya kuja msibani kwa mzee Yusuf Dachi ambaye ni moja kati ya pia naweza kusema wanamuziki nguri, lakini pia moja kati ya makada kabisa wa CCM ambao wamewahi kutokea katika ya uso wa dunia sasa hapa Sumbawanga, Rukwa, Tanzania. Lakini nipo na wasanii mbalimbali ambao wameweza kufika hapa msibani kwa ajili ya kumstiri mzee wetu. Hapa niko na msanii atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia atakuwa na machache ya kuongea. Ndio.
Ya, kwa majina naitwa Suma Boy Classic, ni msanii kutoka mkoa wa Rukwa.
Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 5 kama 6 kamili. Crazy K ndani ya mchuma na drop some home tokea Masaki kwa Rap Master J.
Halikadhalika naweza nikasema ni msanii mkongwe kutoka mkoa wa Rukwa.
Allah aula manangu, fika nyumbani tu nikapokea simu.
Tunasikitika na tumeumia sana kupoteza kiungo muhimu, kwa sababu tunahisi alikuwa mwalimu mzuri wa mziki, kwa sababu alikuwa ni mzee ambaye anapenda anachokifanya.
Je, ni nani we mwenzangu? Akasema ni Doti. Na alikuwa na call moja kwa moja atokea Ind Mandal Hospital, akasema Crazy K, mambo vipi? Njoo upesi, hali mbaya, achana unachokifanya, njoo umuone basi mshikaji wako Dirop, mzee mapanzi sultani, bali ni serious, hurry up please, kabla mambo jawa mabaya.
Kwa hiyo tumeshtushwa, lakini tunasema inna lillahi wa inna ilaihi, ni kazi yake Mungu, kwa sababu ametuleta duniani na pia atatuchukua.
Na hapo ndipo Crazy K kachukua ndinga hadi hospitalini kapiga nanga, mlango 105 ghorofa ya kwanza nikaugonga.
Ni kipi ambacho utakikumbuka wewe kama msanii ambacho mzee Yusuf Dachi amekiacha kwako kama alama?
O Mola wangu, kwa nini siamini hata macho yangu? Lakini chakaona kamwe sitokuja kusahau maishani mwangu. Kumbe kichanga alikuwa anatutoka tena, alikuwa kanyoka, hata nilipomwita akuitika, yo what's up bro, give me I wake up, urukeni kichaa kurespond kitandani alikuwa amekauka, macho aliyafunika, midomo ikufunguka, kumbe roho alikwisha stoka.
Ni mziki mzuri, alikuwa anafanya mziki mzuri, alikuwa anaweza kuburudisha vizuri. Pia ameacha alama ya kusema kwamba
Crazy K naliyauliwa nomo.
wasanii wengi sasa waanze kujoin kwenye mziki wa live, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapiga mziki wa live.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema ni alama ambao wengi sasa naona wanaanza kujifundisha kupiga mziki wa live na kuimba live. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwetu. Pia tunamkumbuka kwa kufanya mkoa wetu uonekane ni sehemu ya burudani kwa kweli.
Asante sana Suma Boy Mwitu na pole na msiba.
Na wala kamwe sikuja sahau siku ya mwisho tulipokutana.
Tunashukuru sana, tunashukuru. Tunashukuruni sana redio yetu jamani.
Ilikuwa ni Jumamosi mchana, barazani ulikuwa umekaa chakula cha mchana ukiwa umenichana na ukulifurahi sana.
Asante. Msikilizaji, bado tunaendelea kuongea na wasanii mbalimbali ambao wamekusanyika hapa msibani, ikiwa ni eneo la Bangwe mkabala kabisa na uwanja wa ndege hapa ambapo msiba upo.
Crazy K ulivyoniona mara ghafla tukaanza kuchana. Mwanzo tulibadilishana mafreestyle na yo kujuana, ni mambo mengi tulipatana, japo baada ya kuwa bayana Rob ulikuwa mzima, sasa wapi? Crazy K ninakulilia Rap Master J, hey wa rudi, najua ni mabundo anakutafuta.
Nipo na moja kati ya waigizaji mahiri, pia atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia namna vile ameguswa na msiba.
Hivi ni kweli umekwisha potea kiasi ya kwamba tukuona tena? This is make me crazy. Golikipa una huruma, ulimwacha basi kidogo japo tupate naye track ya mwisho.
Na Dramas Msigwa, Dramas Conscious.
Ulimwacha basi kidogo japo tumuone sura yake ya mwisho.
Yeah.
Ulimwacha basi kidogo japo naye apate mtoto mmoja ili babake na mama yake watakamwona kumkumbuka, lakini
Ni vipi msiba umekugusa Dranas?
Tumekuja kumpa pole ndugu yetu au kaka yetu Dachi Junior.
kifo kumpa nafasi na mara ghafla ukachukua.
Mimi kwa kweli baba yake nilikuwa simfahamu, lakini vile ambavyo tumekuwa tukiishi na Dachi, ni mtu ambaye anaonekana amelelewa katika mazingira mazuri, mazingira ya dini, anajua kuishi na watu vizuri mtaani huko. Kwa hiyo nilishtushwa kusikia kwamba Dachi amefiwa na baba, ameondokewa na baba. Tukaona tuje tumpe nguvu kwenye kipindi hiki kigumu ambacho anapitia.
Na sasa ni mwaka mmoja tokea mpenzi tulipokuzika, babako na mamako na machizi kibao tunakukumbuka, lakini majonzi
Tuje tumsindikize baba yetu. Yeah.
Asante sana, pole pole kwa msiba pia.
bado yanatugubika. Tukiwa siku tulipokuzika kaka mpendwa, na kwenye
Tunashukuru sana.
Ndio, bado tunaendelea kuongea na wasanii mbalimbali ambao wamejitokeza hapa msibani.
madongo chini tukakufunika. Sasa kichama kishafutika hizo back stories kwenye mapenzi yako amna tena, ushauri wako amna tena, na urejeshi wako amna tena, ulivyokumisi tuka bado tunakuhitaji katika ujenzi wa taifa letu, lakini mapenzi yake Mwenyezi Mungu na yatimizwe.
Nipo na rais wa wasanii Alex Boy ambaye anaweza kuwa na la kuongea. Habari?
Mtoto sasa katwai kuandikwa na yatimie,
Nzuri nzuri.
Pole na msiba.
na sasa bado tuko hai, lakini wote njia yetu ni moja, kifo kinatungoja
Da, tunamshukuru Mungu tu wazima, tushapoa pia.
Ni kipi ambacho unaweza kukiongelea kwa mzee wetu Yusuf Dachi ambacho labda wewe ni cha kinafanya wewe ukumbukwe?
na wala kiepu kiki, japo inategemeana aina ya kifo. Wengine watakufa kwa panga, wengine watakufa kwa shoka, na wengine watakufa bila style. Anyway, it doesn't matter 'cause all natural
Kumbukwe.
Cha kukiongelea kwanza, mzee wetu Dachi Yusufu alikuwa kama ndo njia na mwanga, kwa sababu kwenye masuala ya sanaa ameanza ni muda mrefu.
dead spiritually. Ingawa kimwili bado tuna survive kibishi bishi, lakini matendo yako tutayakumbuka, yale mabaya tutayaepuka, yale mazuri tutayafuata, na mambo Mwenyezi Mungu
Kama unavyofahamu, alikuwa anapiga bendi
Yeah.
ailaze mahali pema tena peponi, roho yako amina, tutaonana tena kwenye safari bado ni ndefu, na sisi bado tunasafiri, ipo siku tutaonana.
na alikuwa na crew yake nzuri ambayo kila sehemu alikuwa akienda anaaminika, na alikuwa anaaminisha watu waweze kusapoti sanaa kupitia yeye mwenyewe mzee Dachi.
Nenda.
Kwa hiyo kupitia yeye tumejifunza vitu vingi wasanii na tumepata platform kubwa, kwa sababu alikuwa anakutana na watu wazima, wakuu wa idara, watu wa kiserikali. Kwa hiyo tunaumia na tunasikitika sana kwa kitu ambacho kimetokea, kwa sababu alikuwa ndio njia na nuru na mwanga wa kutuongoza sisi wasanii.
Wito wa wasanii kushiriki kwenye misiba kama hii, vipi unaonaje, mwitikio ni mkubwa au mwitikio bado hauleti hamasa ukiwa kama mwenyekiti wa umoja wa wasanii mkoa wa Rukwa?
Mwitikio unashawishi kwa sababu tunaozungumzia msiba, msiba unakuja ni ghafla na watu unaweza kumpa taarifa akawepo ndani au asiwepo ndani ya mkoa pia. Kwa namshukuru Mungu watu wamefika vizuri, wanaomboleza. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yote ambaye hajafika tumemwakilisha.
Tushukuru kwa yote. Sina cha kuzungumza zaidi ya kusema niwashukuru tu wasanii na niwapongeze waliofika na ambao pia hawajafika kwa sababu wametoa taarifa, wamefika hawajafika kwa sababu za msingi pia.
Asante sana.
Yes, asante.
Bado tunaendelea kuongea na wasanii ambao wako mahali hapa. Hapa nipo na Hyper Nation. Hyper Nation, habari yako? Hapo unaendelea vizuri, lakini umeguswaje na msiba ambao umetokea?
Kwanza umenigusa sana kwa sababu mimi ni artist ambao nafanya pia live band. Kwa hiyo mzee kama huyo ambao alikuwa anafanya live band kama mimi alivyofariki, kiukweli imenigusa na imeniuma sana, na ndio maana nimekuja hapa kuhudhuria, at least tuweze tukampumzishe kwenye mapumziko yake milele.
Ni kipi ambacho wewe utakikumbuka wewe kama Hyper Nation, kwa sababu wewe pia ni moja kati ya wasanii wanaofanya live band music na amefariki nguri kabisa ambaye alikuwa akifanya mziki wa live band. Nadhani inaweza kuwa ni moja kati ya watu walikuinspire. Ni kipi ambacho wewe utakikumbuka kwake?
Kwake zaidi kwanza ni upambanaji, kuwa halisi. Unajua kuna mziki wa live tunajifunza kuwa halisi, lakini pia amewahi kunisaidia. Nilikuwa naenda kwenye mashindano, gitaa likawa limekatika nyuzi, nilimfuata hapa kwake na akawa amenisaidia nyuzi fulani za kwenye gitaa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka na nitabaki navikumbuka milele.
Pole sana.
Asante.
Bado tupo na tunaongea na wasanii ambao wamejitokeza hapa. Kwa kweli inatia huzuni na majonzi. Nipo na moja kati ya madirector wakubwa sana hapa mjini ambao wametengeneza video ambazo zina kiwango na quality nzuri kabisa. Niko na Director Kopa. Director Kopa, habari?
Safi.
Pole na msiba.
Pole na
Asante. Unamzungumziaje mzee Dachi ambaye ameonekana kama ni alama ambayo ilikuwepo kati ya alama ambazo tupo nazo katika sanaa? Unaweza kumzungumziaje marehemu?
Kiufupi mimi hapa nipo kwa ajili ya kuja kumtia moyo Frank Dachi. Mzee wake pia simfahamu. Nimekuja kwenye msiba kwa ajili ya Dachi mwenyewe.
Yeah.
Kumtia moyo Dachi, nimekuja kumuona kama producer mwenzangu, naye ni mpiga picha pia. Pia ni director pia. So nimekuja kumuona Dachi.
Pole sana.
Kiufupi mzee wake simfahamu, ila ndo namsikia sikia pia alikuwa ni mtu wa burudani, anapiga music live band. Ni nasikia sikia kama hivyo, simfahamu kiufupi.
Pole sana.
Asante.
Bado tunaendelea kupiga story na wasanii. Niko na moja kati ya waigizaji nguri kabisa, atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia hisia zake juu ya msiba ambao umegusa tasnia ya burudani kwa Sumbawanga. Habari yako?
Salama salama.
Ndio, majina yako?
Ya, kwa majina naitwa Celestine Manyara, ni mwigizaji.
Ndio. Unazungumziaje msiba ambao umetupata hasa wa mzee Yusuf Dachi?
Kiukweli msiba huu mimi umekuja kwa namna tofauti sana, kwa sababu siku zote watu husema kwamba msiba hauzoeleki. Ni kweli kabisa, kwa sababu unatokea kwa wakati wowote ule. Kwa hivyo ni msiba ambao umetokea wa mzee wetu mpendwa na msanii wetu wa kuimba. Nadhani alikuwa anafanya live performance na ni mtu ambaye amefanya mchango mkubwa sana, ameleta mchango mkubwa sana katika game la Sumbawanga kiujumla.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Msikilizaji wa 92.2 Chemchem FM, kipindi The Mega Mix Show, bado tunaendelea kupiga stori na wasanii ambao wako mahali hapa. Nipo pia na moja kati ya comedians, lakini ni waigizaji. Atajitambulisha anaitwa nani na yes, hisia zake juu ya msiba ambao umetokea. Brother, habari?
Fresh bro.
Unaitwa nani na watu wanataka kukufahamu?
Mimi kwa jina naitwa Charles Kambi.
Sawa, Charles Kambi, umeguswaje na msiba wa mzee Dachi ambao umeikumba tasnia ya burudani kwa ujumla?
Ni msiba mkubwa kwetu kama wasanii kwa sababu mzee ni mmoja kati ya watu ambao wameanzisha njia na wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo anapoondoka mtu kama huyo, unaona ni pigo kubwa kiasi gani. Kuna wasanii wadogo wa kuimba ambao walikuwa bado wanahitaji watu kama mzee Dachi, lakini ndio kama hivyo hayupo. Wengine labda watakuwa wamevuna vitu kutoka kwake kama wakina Robi, unaona watu kama wakina Robi wanapiga magitaa na mzee alikuwa anafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo walikuwa wanamhitaji, lakini ndio Mungu kampenda zaidi.
Una kipi cha mwisho kabisa cha kuwaambia watu ambao wameguswa nao msiba sasa kwenye tasnia ya burudani, lakini na familia pia?
Kwa familia mimi ningewapa tu pole nyingi, lakini kwa wasanii nafikiri ni kuangalia mzee aliweza kukaa muda mrefu kwenye game ya muziki.
Nafikiri ni kujifunza vitu gani ambavyo vilimfanya akakaa kwa muda mrefu na akafanya yale aliyoyafanya. Alikuwa anaongoza bendi kubwa, Rukwa International ni bendi ambayo nchi nzima inajulikana, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi sisi inatakiwa tuige vitu ambavyo mzee alikuwa anavifanya, na nafikiri mzee alikuwa sio mchoyo kwa wasanii wadogo, vijana. Japo alikuwa na umri mkubwa, alikuwa anakaa na kila mtu. Ukija kumwomba ushauri alikuwa anatoa. Kwa hiyo ni pigo kubwa, ni pigo kubwa.
Da, pole sana.
Asante.
Namaliza interview yangu kwa siku ya leo na DVJ Yusto, moja kati ya watangazaji na ma DJ wa Radio Chemchem 92.2 Chemchem FM. Brother, habari?
Nzuri.
Pole na msiba.
Bwana, nashukuru sana.
Da, una kipi ambacho, namna gani msiba umekugusa wewe moja kati ya wadau wakubwa kabisa wa tasnia ya burudani Sumbawanga?
Huu msiba bwana ni msiba mkubwa sana, hata kama naongea kirahisi, lakini ni msiba mkubwa sana kwa sababu mtu ambaye ametutoka ni mtu muhimu sana. Yaani alibadilisha mziki kuwa pesa hususani kwa mkoa wa Rukwa.
Yeah.
Yeye ndo kasababisha watu wa wasanii wawe wanalipwa hela, na japokuwa alikuwa anafanya mziki wa tofauti, alikuwa anafanya mziki wa live band, ila aliubadilisha watu wakawa wanapewa hela. Unajua, kwa mfano leo unamchukua labda mtu kama Hypernation, akienda kuimba pale atapata pesa, japokuwa bado ni msanii mchanga.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ameubadilisha mziki kwa mkoa wa Rukwa, akaubadilisha sana, yani sana sana sana, sio kidogo.
Sawa, na kipi ambacho labda wasanii wanatakiwa kuiga kutoka kwa mzee huyu ambaye sasa ni marehemu?
Wasanii kwanza wasishindane na kitu kimoja. Napenda kuzungumzia kila siku, wasishindane na majina yao, ukubwa wa jina lake na kipato anachopata, asitake kushindana nacho. Dachi ni mwanamuziki anayefahamika Tanzania nzima na ni mzee, anapiga bolingo, anafahamika Tanzania nzima, lakini maisha yake alikuwa ni yale yale tu, sio kwamba alikuwa anashindana na jina lake au alikuwa anashindana na kitu chochote, alikuwa na maisha ya kawaida tu. Kwa hiyo pia na washauri wasanii kama wa mkoa wa Rukwa, wasanii hata kama Bongo Flava wanaweza wakabadilisha hata mziki. Ukiona Bongo Flava haikulipi, ingia hata huko kwenye mziki mwingine wa bolingo, charanga, hakuna wanaopiga sasa hivi. Leo hii niliwahi kukaa na mzee Dachi nikamuuliza, hivi kitu gani utajutia ambapo ukitoka kabla ya, yani ukitoka sasa hivi kitu gani utajutia? Akasema nitajutia kwa sababu sijamtengeneza kijana hata mmoja akae kwenye bendi yangu. Nikamuuliza kwa nini, akasema vijana hawataki hii kazi. Kwa hiyo pia hiyo ikawa ni changamoto.
No.
Kwa hiyo ningeomba wasanii labda wajitahidi tu kubadilika, wabadilike kutokana na mazingira, wafanye kazi ila wasishindane na majina yao. Yaani jina acha liende, lakini wewe fanya kazi ambayo inatakiwa umeilenga, kwamba umelenga nifanye kazi ili iweje, ndio utulie hapo.
Sawa, asante sana DVJ Yusto na pole na msiba.
Asante sana.
Ya msikilizaji wa 92.2 Chemchem FM, hao walikuwa ni wasanii ambao wanafanya poa sana kutoka Rukwa, Tanzania, lakini wamefika hapa kwa ajili ya kuhani msiba wa mzee Dachi. Asante sana, endelea kusikiliza 92.2 Chemchem FM, sauti ya urafiki na maendeleo. Msikilizaji wa The Mega Mix Show.